Shalom mwana wa Mungu na Bwana Yesu asifiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa ajili yako, tumepata neema nyingine nzuri na ya kipekee kabisa. Mimi kukutana na wewe hapa madhabahuni ni kusudi la Mungu. Ukiona tunapata hii neema ya kupaza sauti, neema ya wewe kunisikiliza na neema ya mimi kuzungumza pamoja na wewe, ni kusudi la Mungu. Kuna kitu Mungu anataka akiachilie, kuna kitu Mungu anataka akitengeneze, kuna kitu Mungu anataka akiboreshe kwenye maisha yetu, na ndio maana anakuwa anaweka huu utaratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi kuwa mbele zako, mimi kusikika kwako sasa hivi ni neema ya kipekee kabisa. Tunafahamu shetani amekuwa na utaratibu wa kuhakikisha maombi hayakufikii, na wakati mwingine akikufikia basi asiwe na nguvu, na hata kama yakikufikia wakati mwingine pia basi usiyachukulie uzito. Kwa hiyo kumekuwa kuna hiyo vurugu tu inaendelea kwa njia ya mtandao, lakini tumeendelea kuomba pia kwa njia ambayo Mungu ameturuhusu tutumike sasa hivi kwa njia hii ya mtandao. Tumeendelea kumuomba Mungu aendelee kuachilia ulinzi wake, aendelee kufunika njia ambazo tunatumia, kama ni kwenye magrupu ya WhatsApp, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya YouTube, kwa njia zote ambazo tumekuwa tukitumia, basi Mungu aendelee kuachilia ulinzi wake, na kile ambacho anakitoa kutoka madhabahuni basi kikufikie kikiwa na uzito ule ule, kikiwa na kazi ile ile ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya Siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Naomba nipe dakika chache sana nikutambulishe kitu ambacho kitatusaidia katika ratiba mpya ya huu mwezi wa 12. Unafahamu tumekuwa na mwaka wote huu tunaenda kuukamilisha, na tumekuwa na mipango mingi ambayo tumeipanga kama kifamilia, kibinafsi, kiofisi, kwa njia mbalimbali. Unaona, kwa department tumekuwa na huu kawaida wa kuweka mipango yetu. Lakini nataka nikukumbushe kitu kimoja. Huenda kuna mipango mingi sana uliiweka, huenda kuna vitu vingi sana ambavyo ulivipangilia ili viweze kutimia mwaka huu, na kwa bahati mbaya sana tumeingia Disemba na hivyo vitu bado havijatimia, au wakati mwingine vimetimia kwa uchache, kwa udogo sana, tofauti na vile ambavyo ulikuwa unategemea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya vitu ambavyo shetani amekuwa akipambana kwenye maisha yako ni pamoja na kuhakikisha makusudi ya Mungu ndani yako hayatimii. Ni kweli kabisa Mungu amekuahidi wewe utafanikiwa kwenye kazi za mikono yako. Amesema kabisa utabarikiwa. Ukisoma neno lake, hayo maandiko yapo ya kwamba nenda ukabarikiwe. Ni kweli kabisa Mungu anakuagiza kwamba hautakufa bali utaishi. Ni kweli kabisa Mungu anatuagiza kwamba kwa neno lake na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Lakini tazama magonjwa ambavyo yameendelea kutuandama. Yaani kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu alivitamka kwetu kama ahadi, lakini shetani akavigeuza vikawa laana na mateso kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki hata mmoja wetu kwenye hii madhabahu avuke mwaka akiwa na tatizo lake. Huenda tatizo limekutesa kwa miaka mingi, huenda limekutesa limeanza mwaka huu, labda ni kwenye ndoa yako, labda ni kwenye uchumi wako, biashara, kazi, mahusiano, kwenye afya, masomo, mahali popote pale, area yoyote ile, labda kuna tatizo limeendelea kukutesa sana. Kutoka madhabahuni hatutakiwi kuvuka na hilo tatizo. Kwa hiyo kuna kanuni ambazo Roho Mtakatifu ametukabidhi. Zipo kanuni hapa madhabahuni ambazo sasa naona nimeruhusiwa nizitamke, kanuni moja baada ya nyingine. Na kwa mwezi huu tutajifunza iko kitu. Bwana Yesu asifiwe. Tutajifunza kwa undani kabisa. Zipo kanuni ambazo Mungu anataka tukizifuata hizi kanuni, huu utaratibu tukiufuata vizuri kabisa na tusiweke mashaka, tutakachokisikia madhabahuni tukitii, anasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Tukikubali kufuata hizi sheria za kimungu kabisa kabisa, tutayaona mabadiliko kwenye maisha yetu. Unajua Mungu ni Mungu wa kanuni. Mungu hafanyi vitu tu kiholela. Ni kweli kabisa amekuagiza kwamba atakufanikisha, atakusaidia, lakini usipofuata neno lake linasema nini, hawezi kukusaidia. Na usirudi tena kwa lawama kwa sababu haujafuata kanuni zake. Kila mtu ana pati yake ya kufanya. Mungu ana nafasi yake ya kufanya kwenye maisha yako, na wewe una nafasi yako ya kufanya kwa ajili ya Mungu. Kwa sababu Mungu tayari ameshaahidi. Wewe ukienda kufanya, ukienda kutekeleza, ni lazima utakutana na mkono wa Mungu. Kwa hiyo zingatia sana hili, mtu wa Mungu. Kwa yeyote ambaye anatamani kuvuka salama huu mwaka, tunafahamu ni mwezi wa 12, ni mwisho wa mwaka, na ni kipindi ambacho wakati mwingine huwa sio kizuri sana. Ni kipindi ambacho huwa kuna kafara nyingi sana zinatolewa. Ni kipindi ambacho huwa kuna uharibifu mwingi sana unatendeka. Ni kipindi ambacho shetani anamwaga roho mbalimbali za uharibifu, roho za ajali, roho za vifo, anamwaga uharibifu wa kiasi kikubwa sana. Ni kipindi ambacho sio kizuri. Nisikilize vizuri. Ni kipindi ambacho sio kizuri sana ukiwa nje ya uwepo wa Mungu, lakini ni kipindi kizuri sana cha kuvuna baraka na kuvuna utayari kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kuingia mwaka mpya. Nisikilize vizuri. Natamani uchague jambo moja. Chagua jambo moja. Katika kuingia huu mwezi wa 12, tumeingia mwezi wa 12, kuna mlango wa mema na kuna mlango wa mabaya. Kuna mlango wa Mungu na kuna mlango wa shetani, wa adui. Ni swala la wewe kuchagua. Don't compromise. Usije ukaanza kuchanganya changanya vitu hapa katikati.
Usije ukaanza kumtamani Mungu na baraka zake wakati bado kuna mguu wako mwingine umekaa kwenye uovu. Chagua jambo lililo moja ili uweze kuvuka salama mwaka 2022 na tuingie mwaka 2023. Hizi ni kanuni za kufuata za kiroho kabisa, na ukifuata kanuni hizi utafanikiwa kwenye maisha yako ya kimwili. Utauona mkono wa Mungu. Anayetakiwa kubarikiwa na atabarikiwa kabisa. Anayetakiwa kuinuliwa na atainuliwa. Anayetakiwa kuponywa na ataponywa. Anayetakiwa kuwezeshwa na atawezeshwa. Zipo kanuni na tutatembea nazo kwa huu mwezi ili tuweze kuvuka salama. Haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Hakikisha unalizingatia hili, na hizi taarifa unaweza ukashirikisha na watu wengine, washirikishe watu wengine ili tuweze kutembea pamoja katika neema na msaada wa Mungu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Unahitaji ushauri, unahitaji jambo lolote, unahitaji maelekezo, please nambari yangu ya simu unayo, iko hapo. Hakikisha unazingatia jambo hili ili tuweze kusaidiana kwa ukaribu kabisa. Na kama haujajiunga kwenye group letu la WhatsApp, hakikisha unajiunga ili tuweze kushirikiana kwa pamoja na kwa ukaribu, tuweze kuwasiliana kwa ukaribu, kwa sababu zipo ratiba nyingi sana ambazo zinakuja mbele yetu. Kuna ratiba ya kusoma neno la Mungu, kujifunza kusoma Biblia. Vitu vyote hivi tutavizungumza na tutapata msaada wa Roho wa Bwana, na atatuelekeza kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye na kwa wakati gani. Kwa sasa nikutakie wakati mwema. Hakikisha mtu wa Mungu unalizingatia tangazo hili, maana limekuja kwa wakati na limekuja kwa lengo la kukusaidia. Utunzwe na Bwana Yesu.
Yesu nakupenda,